E bwana, maoni ya watu ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa mengi sana hapa kwenye hii video ya Hamisa Mobetto wakiwa klabu. Hii ni after party ya show ya Marioo ambapo Hamisa Mobetto bwana na Majizo alikuwa pale. Nimetoka kuletea video ya Majizo akiwa na Hamisa Mobetto anasalimiana, watu wakawaibua Elizabeth Michael pamoja na Aziz Ki kudai kwamba vipi jamani, hawa watu inakuwaje na nini. Hamisa akilalamikiwa kuwa haheshimu ndoa yake, kaze kusalimiana na maex. Vipi yule Aziz Ki atajisikiaje? Lakini timu Hamisa wanasema yule sio ex bali ni mzazi mwenzake. Kusalimiana ni muhimu kwa sababu wanaongea kuhusu mtoto wao. Walipotoka pale wakaenda klabu. Na hapa bwana Hamisa Mobetto bwana akawa anatunzwa huku Aziz Ki ana scratch huko mambo ya DJ na nini. Lakini pia Aziz Ki akawa kuna DJ pale akawa na muhype na nini kuwa DJ Majizo umetisha sana na nini. Hamisa Mobetto huko anamwagiwa pesa na nini. Sasa ile kitu kuna shabiki pale, sijui ni shabiki sijui nani, alimwambia Hamisa, akamwambia Hamisa Mobetto kwamba da, unastahili bwana. Inaonekana sio shabiki, ni mshikaji wake Hamisa Mobetto. Akamwambia kuwa unastahili bwana, unastahili kumwagiwa pesa kiasi hicho. Na Hamisa akasema ndio, maana kalio lote hili nashindwaje kustahili.
Majizo, umetisha. Big shout out to you, my brother. Thank you so much. Bye.
Mpe, unastahili. Dabo, dabo, yabu chini. Mpe, unastahili. Dabo, dabo, yabu chini. Mpe, unastahili. Dabo, dabo, yabu chini.
Salama napenda sana. Love you so much. Majizo, umetisha. Big shout out to you, my brother. Thank you so much. Bye.
Kitu ambacho watu wengi bwana wameshangaa sana. Kama hapa anasema kwamba nimesikia na kalio lote hili ila Hamisa, kwa sababu kwamba majibu yalikuwa kimakasiriko sana. Okay. Kwa sababu kwamba jamani mtu alike comment yangu. Anasema kwamba nitarudi hapa kuja kusoma comment. Yeye anasema kwamba mke wa mtu jamani huyu aisee. Du, ndio maana Aziz Ki haeleweki sasa hivi cause stress kibao. Huyu anasema nani kampa jamani keupe tena mai wangu? Maana kachangamka balaa. Watu wanasema Hamisa Mobetto alikuwa amelewa. Hamisa Mobetto alikuwa amelewa. Huyu hapa kacheka kweli kweli, huyu hapa kacheka. Kwa sababu kwamba shoga, una mtoto mzuri sana mashallah. Anasema kwamba mimi nampenda Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba kumbe ndo mambo yake dada. Kwamba kumbe ndo mambo yake dada. Akweki moja ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mna uhakika jamani, itamfikia kwamba ana uhakika itamfikia mwanae. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ndo Aziz Ki kaoa hapa jamani, do mbona mtihani? Ndo Aziz Ki kaoa hapa jamani, do mbona mtihani? Huyu anasema kwamba unaingia Insta unakutana na mume na ex wake. Da, hii imekaaje hii? Huyu akaja akamtagi hapa Elizabeth Michael na kumwambia nimehuzunika kwa kweli, nimehuzunika kwa kweli. Kwa nini jamani akamtagi Elizabeth Michael? Huyu anasema kwamba mbona kalio lote hili? Huyu akaja akasema kwamba mke wa mtu amesema nastahili ana kalio lote hili wakati ni mke wa mtu. Huyu akaja akasema kaona Zuchu ana trend kaamua ajichetue ili na yeye aongelewe. Huyu hapa anasema mbona kalio lote hili? Huyu anasema mke wa mtu anasema anastahili na kalio lote hili. Huyu anasema kwamba kalio tena. Huyu anasema kaona Zuchu ana trend, amerudia comment, anasema jibu unalo na unatamba nalo. Huyu anasema kwamba kwani kalio ndo huyu akaja akasema du, mbona kalio lote hilo? Anasema kwamba na ni mke wa mtu jamani. Huyu anasema hatari, saibu naona mimi. Huyu anasema kwamba nani kampa keupe jamani huyo binti. Huyu anasema kumekucha kalio lote hilo. Huyu anasema do kwani ni shughuli ya nini hii? Huyu anasema tuko busy jamani na mtoto wa taifa. Huyu anasema kwamba majibu yaliyo ya kwikwi. Huyu anasema kwamba anasema wanaumwa na dawa hakuna. Much love to baby Misa wangu.
Huyu anasema kwamba kalio tena do, kwa sababu kwamba mke wa mtu huyu aise Aziz Ki ndo maana aeleweki sasa hivi, stress kibao. Amerudia comment. Huyu hapa anasema kuwa kumbe ndo maana watu walipagawa kweli kweli, walipagawa kweli kweli baada ya kuona Hamisa anasalimiana na Majizo. Anasema acha nilale mie, acha nilale mie, nisubiri kukuche. Binti yangu ananikosha kweli kweli. By the way, huyu ni Makorokocho ndo aliposti hii video. Huyu anasema kwamba mke wa mtu huyu aise Aziz Ki ndo maana aeleweki, sasa hivi stress kibao. So watu wanasema Hamisa Mobetto mbona kama hamuheshimu mume wake, yeye kufurahia na ex mbona kama haijakaa sawa. Huyu anasema we kama mwanasaikolojia msaidie hizo stress ili ajielewe basi huyo Aziz Ki. Huyu anasema kwamba haya rafiki wa Aziz Ki au daktari wake. Huyu akaja akasema kwamba msaidie mteja wake, msaidie mteja wako teacher. Huyu anasema kwamba hawa wameachana wanatuzuga tu hawa, kwa sababu kwamba ndo tatizo la kuoa cha wote mambo yanakuwa hivi. Huyu akaja akasema cha ajabu nini hapo jamani, Aziz Ki alimuoa akijua kabisa kuwa ni star mkubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida tu, labda ana stress za kazi. Huyu anasema kwamba stress gani akikosekana, kwamba stress gani akikosekana mdangaji huyu anachukua mzaa chema, sema anajuta kuoa asiyetulia kwenye ndoa. By the way, huyu ameandika mambo mengi matusi na nini, lakini pointi yake ni kuwa Aziz Ki anajuta kumuoa Hamisa Mobetto, hatulii kwenye ndoa. Huyu anasema hela ziko kwenye, kwamba hela ziko kwa mtoto wa Zuchu. Huyu anasema kwamba nunua mafuta kwa Nifa upake uwe msafi. Msichana wa zamani mchafu sana wewe. Anasema unaji cream kwa 3,000. So huyu hapa ni timu Hamisa. Amemshambulia huyu aliyedai kwamba hela ziko kwa mtoto wa Zuchu, huku kwa Hamisa huku hamna kila kitu. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza ndo nimesoma kwamba kwa mara ya kwanza ndo nimeona Hamisa Mobetto unajivua utu wako, ila huwa mimi nakupenda sana unavyojiheshimu. Huyu akaja akasema eti jamani, anasema kabisa eti kalio lote hilo do. Huyu akaja akasema kwamba kalio lenyewe la silicone ui. Huyu akasema kwamba wewe usingekuwa pagawa unafuatana na mume kwenda kwa Mario, mnafika huko mume yuko bize na bibi mama wake, mara washikane mikono.